Sisi wote hapa, sote hapa tulivyokusanyika, sote tunataka furaha. Nani ambaye hataki furaha? Nani ambaye hataki utulivu kwenye maisha yake? Nani hautaki? Kuna mwenye hautaki? Yule ambaye hautaki ainue kidole juu atuambie kama hautaki, alafu atuelezee vipi hautaki. Hautaki furaha? Kila mtu hapa anataka furaha. Kwa hiyo sote tuna haja na hili jambo. Wama ahwajana an natahaddatha an saadati al-usari fi hadha zaman, na ilioje haja yetu, namna haja yetu ni kubwa kabisa kuzungumzia jambo la furaha ya familia kwenye hizi zama. Ukitazama hizi zama ni zama ambazo familia nyingi hazina furaha. Familia nyingi hazina furaha, ni ujanja ujanja tu. Wengine wana fake. Wewe ukija huko mgeni ndio unakaa vile watu wako sawa, kumbe ya kwao wanayajua wenyewe. Majanga mengi yamejaa kwenye majumba leo. Kuna watu ambao mtaona wako pamoja, lakini utaona ajsaduhum, viwiliwili vyao viko pamoja, mutaqariba, vinakurubiana, lakinna qulubahum mutafarriqa, lakini nyoyo zao ziko tofauti, zimetengana. Watu wako bize, huyu yupo kwenye mtandao wake, huyu yuko kwenye mtandao wake. Watu hawana time, hawana muda. Hizi zama ni zama nzito, zama hizi ambazo kumekithiri vingi katika vya kuwapumbaza watu, vitu vingi vimekithiri. Ukitazama zama za nyuma, huko miaka ya nyuma, ilikuwa vitu vya kumfanya mtu awe bize, vya kumfanya mtu ashughulike shughulike, vilikuwa ni vichache, tofauti na leo. Vilikuwa ni vichache. Palikuwa hakuna simu, palikuwa hakuna eti mama ameshinda nyumbani kuna TV atabaki nayo, sawa. Yani vitu vya kumpumbaza mtu vilikuwa ni vichache mno, lakini furaha ilikuwa nyingi kuliko leo. Furaha ilikuwa nyingi kwenye majumba mengi, utulivu ulikuwa mwingi kuliko leo. Zama ambazo ndio tuko na vitu vingi ambavyo yani kiuinje ndio tunakuwa tunasema ya kuwa hivi vinaweza kumfanya mtu akapata amani, vinaweza kumfanya mtu akaondoa stress. Stress bado ziko pale pale. Zama ambazo tuko na vitu ambavyo tunaviita kuwa ni vya kuondoa stress vimekuwa vingi, ndio zama ambazo wenye kufa kwa mapresha na maavese wamekuwa wengi. Ile furaha iko wapi? Mko mnaona? Maadamu tumeiacha ile asili yetu ambayo Mola wetu alitaka tuitembelee, tutaendelea kuteseka tu, pamoja na ukubwa wa teknolojia zetu, pamoja na ukubwa wa sayansi zetu, tutaendelea tu kuteseka. Tupo kwenye zama ambazo tunatumia madawa ya kupata chakula kingi, lakini njaa ndio imezidi kuwa nyingi. Tuko kwenye zama ambazo madaktari bingwa wenye maujuzi wamekuwa wengi, wakubwa, wamejaa leo ulimwenguni, lakini maradhi ndio yanazidi kuongezeka. Tupo kwenye zama ambazo mali imekuwa nyingi, wenye mali wamekuwa wengi sana, lakini nyoyo za kujali shida za wengine zimepotea. Leo tunaishi maisha ambayo hauwezi ukavuka nyumba tano isipokuwa kutakuwepo mwenye mali. Tofauti na miaka hiyo ya nyuma, walikuwa unakuta hata kijiji kizima tajiri ni mmoja, lakini watu walikuwa wananufaishana, huyu anamnufaisha huyu, huyu ananufaisha huyu, bila kujali hali yake, bila kujali matatizo yake. Leo hauvuki nyumba tano, una majirani hata 10 wenye uwezo, matajiri, lakini manufaa ya hao majirani yako yako wapi? Unateseka, wakati mwingine hata unalala njaa. Una majirani 10 matajiri ambao wako vizuri, lakini kuna wengine miaka hiyo alikuwa anakaa majirani zake wote hali yao kama yake, lakini hawezi kulala njaa. Sasa kwa hiyo zama hizi ni zama nzito. Misikiti mizuri yenye kupendeza, lakini wenye kuingia ndani yake nyoyo zao ni chafu. Allah atusalimishe na atuongoze katika njia iliyonyooka. Zama hizi ni zama ambazo watu wa kwenye familia kila mmoja anakwenda kwenye kile ambacho anahisi ya kuwa kitampa furaha, yani kila mmoja yanghalibu kullu wahidin minhum, kila mmoja anajifungashia kwenye kitu chake. Kuna mmoja, yani kuna nyumba ambazo ukiingia, kuna mmoja utamkuta kwenye TV, kuna mwingine utamkuta yuko kwenye mechi, yuko kwenye mpira, mpaka imefikia nyumba iko na TV 3, 4, 5, kwa sababu watu wametofautiana. Kuna mmoja yeye anaona kwamba furaha yake ni mechi, kuna mwingine anaona furaha yake ni tamthilia, na hapa kwenye tamthilia wamegawanyika. Kuna mwingine anaona kuwa tamthilia za Kihindi ndio furaha yake, mwingine anaona tamthilia za Kizungu ndio furaha yake, mwingine anaona tamthilia za Kitanzania ndio furaha yake, mwingine anaona tamthilia za Kikorea ndio furaha yake. Lakini yote hayo wanayafanya wako wapi?
Matokeo yake hivi ndio imekuwa sababu ya watu nyoyo zao kuwa mbali, wametengana. Watu hawanaga hata ile time hata ya kukutana kwenye meza ya chakula. Kuna kitu kinatengeneza watu kukutana, mnachangia pamoja kama familia, kuna kitu kinatengenezwa pale. Lakini hauwezi ukaelewa kama moyo wako, akili yako imefungwa fungwa na fikra za kimagharibi. Hauwezi ukaelewa hili jambo, watu kuchangia pamoja, watu kuwa pamoja, watu kukusanyika kwa pamoja, kuna kitu kinatengenezwa. Lakini hivi ambavyo tumesema kuwa ndio vitakuja kuleta furaha kwenye majumba yetu, ndivyo vimekuja kujalia tumekuwa mbali sasa. Kila mmoja amejifungia kwenye chake. Utawakuta watu wamekaa pamoja, ukiwatazama viwiliwili vyao viko pamoja, lakini akili zao, kila mtu akili yake iko sehemu yake. Utamkuta mume na mke wamekaa pamoja, lakini kila mmoja yuko kwenye ulimwengu wake. Huyu yuko kwenye TikTok, huyu yuko kwenye Instagram, huyu yuko kwenye WhatsApp, huyu yuko kwenye nini. Kila mmoja yuko kwenye ulimwengu wake. Ile furaha iko wapi ya maisha? Hakuna. Allah atusalimishe ndugu zangu, Allah atusalimishe.